Zao la soya ni kati ya mazao ya jamii ya mikunde na kwa kitaalamu kinaitwa Glycine max, ambapo soya asili yake ilianzia nchi ya China, bara la Asia, ambako kilianza kulimwa takriban miaka 4800 iliyopita. Ndani ya makala hii ya kilimo na uvuvi inamulika historia ya kilimo cha zao la soya kiujumla. Soya ilianza kuingizwa nchini Tanzania kuanzia mnamo mwaka 1907 kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo Amani huko mkoa wa Tanga, na kati ya miaka 1930 na mwaka 1960 kilimo hicho cha zao la soya kilianza kupanuka na kuenea kwenye maeneo mengine hapa nchini ikiwemo mkoa wa Mtwara, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Kutokana na kuenea kwa zao hilo kwenye maeneo hayo kulitokana na msukumo wa mashirika ya Overseas Food Corporation OFC, State Trading Corporation STC, General Agriculture Production for Export GAPEX na National Corporation and Milling Corporation NMC. Mashirika hayo yalisafirisha soya kwenye nchi nzima ikiwemo nchi ya Japan na Singapore. Kuwa uzalishaji wa zao hilo la soya ulilenga masoko ya nje. Wananchi hao kufundishwa matumizi yake. Kwa sababu hiyo, baada ya mashirika hayo kuacha biashara ya zao hilo la soya, kilififia mpaka mwishoni mwa mwaka 1980 na mwanzoni mwa mwaka 1990 ambapo uzalishaji ulianza tena baada ya jamii kuhamasika kwenye matumizi ya soya hususan kwa kutengeneza vyakula vya watoto. Umuhimu wa soya ni kwamba lina virutubisho vingi vya protini ikilinganishwa na virutubisho vya aina hiyo kwenye mazao mengine ya mimea na hata kwenye baadhi ya vyakula vinavyotokana na wanyama vikiwemo maziwa na nyama. Kwa kuwa soya ina kiasi kikubwa cha protini ikilinganishwa na nyama, mayai, maziwa, kinasaidia kupunguza kasi ya mashambulizi ya vijidudu tofauti tofauti ikiwa pamoja na magonjwa ya kansa, ya magonjwa ya moyo na kuongezea wagonjwa nguvu hususan wa upungufu wa kinga mwilini. Kutokana na wingi wa protini, matumizi ya soya kwa watoto zinasaidia viungo kuweza kukua kwa haraka, kurutubisha udongo kupitia njia ya nitrogen fixation. Kwa hivyo ni zao linalofaa kutumika kwenye kilimo cha mzunguko, yani crop rotation. Ukitazamia umuhimu huo wa soya ni kuwa kinasaidia kuweza kupata sifa za kipekee kwa kutengeneza vyakula vya kibinadamu na mifugo na matumizi mengine ikiwemo viwandani, viwanda vya madawa na matumizi mengi sana. Pamoja na hayo yote, soya huongeza kipato na ni zao linaloweza kupunguza na kuondoa umaskini kwa mkulima kutokana na gharama ndogo za uzalishaji. Ni zao linaloweza kuondoa umaskini kwa watengenezaji wa vyakula vya mifugo na kibinadamu, wafanyabiashara na wafugaji, na kutoa ajira kwa rika zote wakiwemo vijana, wazee kwenye maeneo ya mjini na vijijini. Kulingana na utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kwamba mafuta ya soya yanaweza kutumika kwa kuendesha mitambo, yani biodiesel na biodiesel fuel. Aina mbalimbali zinazozoeleka nchini Tanzania ni pamoja na Bosia. Hizi ni aina za soya ambazo zimezoeleka hapa nchini.
Ikiwemo Ezumutumu, Denma Hemon, Duika na Kalea, Uyole na Uyole Soya 1. Kila aina inahitaji mazingira na hali ya hewa na kuweza kustawi kwa uzuri zaidi, ambapo pia kwa muda maalum na kutoa mavuno mazuri. Jambo la muhimu ni kufahamu na namna ya kupanda aina za soya zinazofaa kwenye eneo husika kulingana na maelekezo ya wataalamu wa kilimo. Kwa sasa mikoa ambayo zinaongoza kwa kilimo cha zao la soya ni pamoja na Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa pamoja na mikoa mingine yenye uwezo na sifa za kuzalisha soya ni mkoa wa Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kulingana na tathmini iliyofanywa na Wizara ya Kilimo na Chakula mnamo mwaka 2005, zaidi ya tani takriban milioni 2 za soya zinaweza kuzalishwa kwa mwaka endapo maeneo yote yanayofaa kwa kilimo cha soya yakitumika ipasavyo. Hata hivyo, uzalishaji wa sasa inakadiriwa kwa tani 5,000. Kiwango hicho cha uzalishaji ni chini sana ikilinganishwa na kiwango kinachoweza kufikiwa. Kidogo na uwezo kufikiwa ni changamoto ya kuongeza uzalishaji na matumizi ya kilimo cha zao hilo la soya. Niliye kuandalia na kukuletea makala hii ya kilimo na uvuvi. Jina langu ni Daniel Agweyo.